Vipi mwanangu?
Mamkubwa, kuna tatizo.
Nini tena?
Shemeji amepotea.
Ha! Twende.
Ndio hivyo bwana, kama nilivyokuambia. Inaonekana yuko serious kabisa. Maana hata huyo kijana ameshafika hapa kijijini. Na amekuja na gari. Sasa sijajua kashawishika na hilo gari ama la.
Ina maana Latifa alikuwa serious kiasi hicho? Dah. Lakini ni sawa. Yeye yupo sawa kiupande wake. Maana nyinyi wasichana hapa kijijini si wanaume hapa mnatuchukulia, si mnatuchukuliaje yani? Eh? Yaani mnatuchukulia makolo yani. Yaani anaamua kuolewa mjini. Anamwacha bwanake aliyekuwa naye hapa. Sema sio mbaya.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kikubwa hili swala liache kama lilivyo.
Unajua mimi sijaelewa kinachokaendelea. Yaani mnachokanifumba fumba sielewi. Yaani kuna wewe hapo babu na yule mwenye malasita yule aliyekawa kama nani mchezaji wa Simba Awesu yule. Sielewi. Yaani mnakuja mimi mnanizi yake. Mnajua mimi nimetoka kwenye matatizo. Sawa, nimeachika. Wewe na babu na wenzako mnachokifanya ni sawa sawa mtu yupo msibani amefiwa, alafu nyinyi mnakuja msibani mnanicheka alafu mnaondoka. Yaani kama mnapendezwa mimi kilichokanikuta. Na ndio maana mimi nafika sometime ninakuwa sielewi. Alafu mnapenda sana masuala ya mafumbo mafumbo.
Tusiongelee sana masuala yenu. Au tusiongelee sana masuala ya watu. Ye kama amechagua hivyo, anaona ipo sahihi kiupande wake. Lakini inaumiza sana hiyo. Yaani nafikiria kama ningekuwa ni mimi singekuwaje. Haina tofauti sana kupanda basi na kupanda mahindi.
Hatoki. Hatoki. Hatoki.
Hello Kennedy. Huku kidogo mambo yamebadilika huku. Bosi kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Nampigia maeneo kule naona hapatikani. Hebu fanya hii mafunga ofisi hapo, nenda kampelekea taarifa kule. Na maana kitakachoendelea sisi tutajulisha kwamba kitu gani kinaendelea. Ah, basi poa. Tuwasiliana.
Yaani mnazungumza kisamiati samiati, kisamia samia. Amweki maneno wazi. Ilibidi mnakuja mnazungumza. Bwana Kamevunda, babu yako amenieleza kuna hili hili na hili hili na hili. Sawa? Lakini nyinyi mnakuwa mnafumba fumba maneno.
Sikia nakwambia Kamevunda. Babu yako anatuamini sisi. Na ndio maana nimekwambia wewe sikilizia. Issue nzima tuachie sisi. Wewe kikubwa zingatia hayo masharti uliyoambiwa. Na uweze kula bila kupamba. Na uweze kupamba bila kula.
Sasa mtu anasema masuala ya kupamba na kula. Itu uwezi kula bila kupamba na uwezi kupamba bila kula. Kuna kupamba maukumbini, kupamba maharusi, kuna kumpamba bibi harusi, kuna kupamba tongi, kuna kupamba ukumbi, kupamba mazingira. Sasa anasema uwezi kula bila kupamba. Kuna pamba, kuna timu inaitwa Pamba FC. Yeye anasema kunipamba pamba. Ni mapenzi jamani, mapenzi yanauma.
Au tuyaache.
Huenda akawa sahihi na huenda asiwe sahihi. Japokuwa kwa mimi nilivyoona mwanaume wake hapa kijijini ndio alikuwa anamfaa. Sema ndio hivyo bana.
Yaliva, huwa sipendi sana kumwongelea mtu, ila huwa naumia sana kuona mtu ananyanyaswa, hasa kwenye mapenzi. Mimi nilikuwa naelekea shamba.
Ah, kwenye ile bustani yako.
Ndio hivyo bana.
Sawa, usisahau kurudi na nyanya chungu basi, unajua tena.
Ah, poa.
Ah, poa.
Mama, sisi tunafanyeje?
Yaani sijui nifanyeje mtoto wa watu, yani Mungu wangu, yani sijui, nimechanganyikiwa.
Mdogo wangu, mimi nilikuwa na wazo. Hili swala tulipeleke kabla kwenda polisi, tulipeleke kwenye serikali ya kijiji.
Yaani ili wazo zuri.
Sawa, Ndete, baki na mdogo wako basi, sisi tuondoke.
Sawa mama.
Ndio hivyo bwana mwewe. Nisije nikaongea mengi hapa nikaonekana mbea, nikasutwa bure.
Du, kumbe ndio imekuwa hivi. Mbona hili nalo tatizo tena?
Ndio hivyo. Haya, mimi nenda zangu nyumbani hapa.
Ah, poa, mimi baadaye nitakuja hapo. Ngoja nishuke zangu bondeni hapo.
Haya, kawasalimie nyumbani. Haya.
Shoga yangu Ndete, pole, poleni sana.
Ah, Zuu, nishapoa.
Tukasema huku tulikotoka, hebu Agi twende kwa tukamuone Ndete anaendeleaje na hiyo ikaeka iliyotokea. Poleni sana.
Shoga yangu, matatizo tumeumbiwa binadamu. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Agi, wewe acha tu.
Sasa Ndete, Tifa yuko wapi tumuone kwanza?
Zuu, Tifa amelala. Nikisema nimwamshe sasa hivi ataanza tena kulia. Maana amelia, amelia mpaka basi. Hata kula hajala.
Yaani mwanaume unakuja kumuona muda mrefu hamjaonana, afu unakuja kumuona ghafla tu anapotea. Yaani jua akapitia changamoto kubwa sana. Yaani hata ingekuwa mimi Ndete, yaani ningepitia katika hiyo hali. Inauma sana. Kikubwa tu kukaa na Tifa, kuongea naye, mwambie mdogo wako hii hali ni ya kawaida, Mwenyezi Mungu atakuja ajalie, ataonekana tu.
Yaani ndugu zangu acha tu. Ndugu wangu anateseka sana. Yaani mpaka anamuonea huruma. Yaani anateseka lati. Nashukuru kuja kuniona.
Basi haya, sina watu kuache, tulipita tu mara moja tukuone. Akiamka Tifa utamsalimia.
Haya ndugu zangu, hapa ndo mmenithibitishia kuna undugu. Kwenye matatizo tuko pamoja. Nawashukuru sana jamani.
Haya, msalimie na mama eh.
Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni yaepuke.